Topic is service in the purpose of God. Bwana Yesu asifiwe. Serving in the purpose of God. Jeremiah chapter 51 verses 20. Tutasoma vitabu kadhaa and God will bless us. Yeah. Jeremiah 51 verses 20. Tuanze 19. The portion of Jacob is not like them, for he is the former of all things, and Israel the rod of his inheritance. The Lord of hosts is his name. 20. Thou art my battle axe and weapon of war. For with thee I'll break in pieces the nations, and with thee I'll destroy kingdoms. 21. And with thee I'll break pieces the horse and his rider. With thee I'll break pieces chariots and his rider. Bwana Yesu asifiwe. Father, in the name of Jesus Christ, we thank you this morning. May your name be praised. May your name be glorified. This morning, Lord, we humble ourselves to receive from thee. We humble ourselves, God, to do your will. In Jesus' name. Let your name be praised and glorified. In Jesus' name I do pray. Bwana Yesu asifiwe. In the beginning, when God created man, alikuwa na purpose yake. He created man, one, man to worship. He created man with his own image and likeness. Ili akiwa mbinguni, anaona mfano wake hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. God created man kwa vita zingine, yeye hatashuka kupigana. He will use man to do that. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona Jacob anaambiwa Jakobo si kama wao, sababu ndiye alianza hayo yote. Kuna mtu akona Biblia Kiswahili anisomee hiyo verse please. Jacob, the portion of Jacob is not like them, for he is the former of all things. Israel is the rod of his inheritance. Jeremiah 51:19.
Linasema, yeye fungu la Yakobo siye kama hawa, maana ndiye aliyeviumba vitu vyote, na Israeli kabila ya urithi wake. Bwana wa majeshi ndiye jina lake.
Bwana Yesu asifiwe. Jakobo si kama hao. Portion of Jacob. Fungu la Jakobo si kama hao. When God created us, aliweka spirit in us, the spirit of winning, the spirit of discerning. Bwana Yesu asifiwe. We are winners. We are battle axes. Whenever God wants to use somebody, he prepares you. Bwana Yesu asifiwe. Anakutenga na kuwa si kama wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwa kitabu cha Numbers chapter 23, Numbers 23 verse 1. Inasema, Balaam said to Balak, build me here 7 altars and prepare me here 7 oxen and 7 rams. Balaamu alikuwa anatumiwa na Mungu kubariki. Alikuwa anatumiwa na Mungu kama nabii wake. Siku moja Balak akasema, hao ni kina nani wametapakaa nchi Israel? Akaita mtumishi wa Mungu Balaamu akuja walaani. Lakini Mungu Hakumtumia kwa kulaani, alimtumia kwa kubariki. Bwana Yesu asifiwe. 1 Kings 18:21. 1 Kings 18:21. Tuanze 20. So Ahab sent unto all the children of Israel, they gathered and gathered the prophets together unto Mount Carmel. And Elijah came to all the people and said, How long hath ye between two opinions? If the Lord God be, follow him. But if Baal, then follow him. Then all people answered him not a word. Bwana Yesu asifiwe. Thou art my battle axe. With thee I'll break kingdoms. With thee I'll subdue nations. With thee I'll bring. Bwana Yesu asifiwe. Hii wakati Elijah alijua mimi ni shoka, nafaa kutumika kuonyeshana ule Mungu wa kweli katika Israel. Alisimama katika prophets wote wa Baal, they were 400 and something. Akasimama akasema, leo ijulikane Mungu wa kweli ni nani. Bwana Yesu asifiwe. With thee I'll subdue nations. With thee I'll bring kingdoms down. Bwana Yesu asifiwe. With thee I'll make known the true God. Akasema, if Baal be God, then follow him. Bwana Yesu asifiwe. If God of hosts be God, then follow him. Hakuna prophet hata moja alimjibu. Kwa nini? Ukisoma hiyo story ya Elijah hapo, then Elijah said unto them, unto the people, even I only remain the prophet of Lord. But Baal prophets are 450 men. Elijah was alone. Elijah alijua, wacha nitumike leo nionyeshane the true God. Jeremiah imesema nini? With you I'll subdue nations. With you I'll bring kingdoms down. Elijah aliingia kwa position ya kuonyeshana Mungu wa kweli kwa kusema hivi, kama Baal ni Mungu, fuateni yeye. Kama Mungu wa kweli ni Mungu, fuateni yeye. Akawaambia watengeneze madhabahu the same as Balaam and Balak. Madhabahu saba, kila madhabahu ikiwa na ng'ombe, kila madhabahu ikiwa na mwanakondoo. Balaam alikuwa ameitwa kulaani Israel. Na umeona kwa Jeremiah 51:19 imesema Jacob is not like them. Hakuna mtu anaweza nguza shoka la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. And if you are an axe of God, God is going to use you to subdue nations. What are we supposed to do? Number one, hakuna shoka iliwahi tumiwa ikiwa sio sharp. Hiyo ni kweli. Hakuna shoka iliwahi tumiwa bila mpini, without the rod. No axe was used, will ever be used ikiwa blood. Hakuna shoka itatumiwa bila bolt. Our reverend here kuna topic anatufunza na nitaanza hapo. Knowledge, serving God with knowledge and understanding. Bwana Yesu asifiwe.
If you understand you are the axe of God, number one, you have to be sharp. How? You have to read the word of God. You have to be in the presence of God every now and then. Prayerful person. Shoka ikiwa sio sharp, itakuchokesha. And nobody will like to use you. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Jakobo akawa mzee. Akaita wanawake, not Jacobo, Israel. Akawa mzee. Isaac akasema, Esau, come, my firstborn. Take thy quiver and thy bow. Enda uwanjani ukawinde uniletee nile. Isaac knew Esau alikuwa na mishale yake, uta wake ulikuwa sawa, mishale yake ilikuwa sharp. So alikuwa anatarajia kitu kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Being equipped to serve God, number one, knowledge and understanding. You understand the word of God. You be sharp to be used. Bwana Yesu asifiwe. Number two, a prayer life. Hakuna any man of God, no one was ever used by God kama Mungu hakumtest. Bwana Yesu asifiwe. Balaam alikuwa anaenda kwa kuwalaani Israeli. Malaika akatokezea. Yeye haku understand kwa nini punda anaongea, hata hakujiuliza kwa nini. He never came to his mind that how can this donkey speak? God had equipped Balaam to bless, not to curse. Bwana Yesu asifiwe. With you, I'll subdue nation. I'll break in pieces. Elijah and prophets of Baal. Prophets of Baal were equipped to worship Baal with or without answer. Ukisoma hiyo story hapo chini unaona Elijah mocking them, telling them, call him, maybe ako kwa safari. Does our God go to journey? No. When you are equipped, when God is using you, He is with you every now and then. Bwana Yesu asifiwe. Call him, maybe he is at sleep. No. Our God does not sleep nor slumber. He's watching over Israel. Israel is not like them. Portion of Israel is not like them. To bolt your axe, you have to be a God-fearing. You have to be a prayerful person. You have to be unajua neno, unasoma neno every now and then. The word of God is our manual every day. It gives you instructions. Bwana Yesu asifiwe. For God to use you as his battle axe, you have to follow his instructions. Ukisoma Proverbs chapter 4 verse 13, inasema, take hold of instruction. Do not let her go, for she is your life. Bwana Yesu asifiwe. That is bold. Hiyo ni mpini ya hiyo shoka. Instructions. And you cannot never get instructions outside the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Instructions zote zinatokanga kwa neno la Mungu. Unaona Balaam anaambiwa na Balak, come and curse these people. But God instructed Balaam. Akamwambia, you cannot curse what I have blessed. Bwana Yesu asifiwe. Balaam was used to bless Israel, to make them multiply in the presence of Balak. Balak alienda hasara ya kutoa ng'ombe zote, kutengeneza madhabahu.
Lakini what he was intending to do to Israel, God used Balaam as an axe to destroy, to cut it off. Bwana Yesu asifiwe. When you are in presence of God, when you walk by the instructions of God, when you walk to serve God, God will give you instructions, number one. God will use you to subdue nations. Ukisoma Matthew 10:1, wakati Yesu alikuwa anatuma wanafunzi wake, he said, I give you power to heal all types of sicknesses, to preach gospel to nations. Bwana Yesu asifiwe. To preach gospel to nations ni kusubdue kingdoms, to bow. Unatumika kama shoka ku break in pieces kingdoms. Si bow to the Lord of Lords. Bwana Yesu asifiwe. Aliwaambia, nawapa nguvu na mamlaka, mkahubiri na kuponya kila aina ya magonjwa. He gave them instruction. Bwana Yesu asifiwe. And they did. They served. They were equipped to serve. They were equipped to do what the Lord intended them to do. Bwana Yesu asifiwe. Elijah and Baalism. Aliwaambia, Elijah knew, I'll wait until the time of sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. For you to be used, for you to be used as a battle axe of God, there is sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. You have to be ready to sacrifice. You sacrifice your time. You sacrifice your income. You sacrifice. Bible tells me in the book of Psalms 103, all my soul, bless the Lord, will all that is within me. Bwana Yesu asifiwe. You will, wewe vile ulivyo, wewe ni mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. If God wants to use you, He gives instruction. If God wants to use you, He equips you for the service. Bwana Yesu asifiwe. This morning, tunapoendelea na service, tunapoendelea kusikia mausia ya Bwana, jua kwamba when God wants to use you as a battle axe today, you have to be ready to receive the word of God and put it in action. You have to be a prayerful person. You have to be equipped to sacrifice everything you have, your time. Petro aliuliza Yesu, sisi tunakufuata, what will be our reward? Yesu akamwambia hapa duniani 100%, in kingdom of heaven eternal life. Aliacha mali yake to serve God. Akamwambia Peter, here on earth 100%. That means whatever you lose, businesses umefunga leo, ungepata faida leo, but you decided today I'm going to serve God. You sacrificed your time. You sacrificed this day. God will reward you. Bwana Yesu asifiwe. God will never use somebody who is selfish. How? You cannot take a time. You cannot set a time to worship God. You cannot take a time to know how is my brother outside there doing. You cannot set a time to know how outside the world is. Biblia inasema kwamba with thee I will subdue kingdoms, I will break pieces. While you are equipped, Unaweza toka kwa nyumba yako usacrifice time yako while walking somewhere around. Unaweza pata mtu anahitaji msaada wako, whether it's financially, whether it's your time to encourage. Bwana Yesu asifiwe. You are subduing kingdoms. You are breaking things that are binding people. Unafanya huyo mtu ajue kwamba kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. You have knowledge. Our dad here is teaching us about knowledge every day. And no knowledge will come outside the word of God. Every other knowledge is outside there. Hazina msaada. There are servants of God there who are teaching doctrines that are not in the Bible. Those ones will not help you. God will use you as a battle axe to silence those ones. Kuna mtu atakuja akwambie, mbona pastor anatufundisha hivi kuhusu hii? Now where you know the truth that comes from the word of God, you will tell him or her, no, this is true. This is the truth. Bwana Yesu asifiwe. You will subdue that kingdom. You will break that bondage. Bwana Yesu asifiwe. This morning, as we are continuing to worship, know that you are battle axe of God and you have to be sharp. Lazima mpini wako kuwe strong through prayer. You must be sharp through the word of God. Solomon hakuomba utajiri, aliomba wisdom. And wisdom comes from the word of God. So today, as we are continuing, let's pray God to give us His spirit to encourage us every day. These bodies are weak. These mortal bodies are weak. But if you have the word of God, if you have the spirit of God, you'll win. Thank you and God bless you. Welcome, Reverend.
Ni powerful. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu ukijua Yakobo amepewa neema ili atumiwe na Mungu. Amen. Na tumeambiwa atatumiwa kama shoka. Na tukaambiwa ili Mungu aitumie lazima ikuwe sharp. Tell your neighbor, be sharp. Kwa maombi be sharp. Kwa kutoa be sharp. Najua kuna watu wako sharp kwa vitu zingine na zingine hapana. Ili hii shoka itumiwe lazima ikuwe sharp. Amen. Na si upande moja. Ukitaka kuwa upanga unanolewa kila upande. So kila upande unolewe. Ama upanga unanolewa upande moja? Upande zote zinanolewa. Na watu wengi wanataka watumiwe na Mungu vile Samu ametuambia. But the problem is shoka ambao it is not sharp. Hakuna mtu atapenda kui. Hata amehubiri hiyo nikarudi nyumbani kwa haraka sana. Tulikuwa tunaomba area kwetu, tunaomba shoka. Nikakasirika nikanunua shoka na ikashapeniwa. Na all of a suddenly watu wakaacha kwenda mahali walikuwa wanaendea shoka, wakaacha kujia yetu. Na ikaombwa na kila mtu, ikawa blood. Wakati ilikuwa naye yule neighbor akaenda akashapeni yake. Hata kwetu nikapata wameacha hii wanaendea kwa yule. So hakuna mtu atapenda kutumia kitu si sharp. Hata ndanda akitaka kuolewa lazima angalie. Unakuta kuna wandugu watano, ataangalia nini? Usharpness.
Na huu sharpness unaangaliwa, anafaa anje, tabia zake ziko anje, ako na pesa, anaongeanga aje akikasirika, anaweza jicontrol. Unajua kuna watu wajicontrol wakikasirika. Unakuta mtu hawezi akajicontrol, amekasirika, anachukua TV yake kwa ploti pa. Alafu watoto wake wakienda kwa jirani wakitukana, wanakuja anawaambia, "Daddy, nimeambiwa turudi tuone ile TV ulikongesha." Unaanza kukasirika na ameambiwa ukweli. Ameambiwa ukweli. Maana ungecontrol hasira aungepiganisha TV ama upige bibi. Leo ni siku ya wazee. So nadhani wazee wengi tutapitia hiyo njia kwanza, hiyo kutandika mabibi. Wale tuko hapa, wale tutapata fursa ya kushika hiki kitu. Alafu kama kuna mzee amepewa neema, aongee juu ya wazee wanaachia bibi mbao. Naachia bibi mbao, unataka balance na unataka upate chakula na nyama. So lazima tuongee hizo vitu. So wazee wale wako na neema, mungojee wazee wote wakiingia, tujue how comes. Tunajua bottom up iko sawa, lakini hata bottom up watu wanaojua Mungu hata walipoenda jangwani Mungu aliwalisha. Kwa hivyo mzee, unafaa kuwa na Mungu kiasi ya kwamba hata bottom up ikae namna gani, kwangu kutaliwa. Sema amen. Yeah. Hata kuenda namna gani, hata mafuta ipande, tutaendesha magari. Hakuna siku hatutaendesha magari, hata mafuta ifike anje. We still, hakuna siku magari itasimama, itaendelea tu kutembea. Maana walipokuwa jangwani, miamba ilipasuka, Mungu akapeana nini? Maji. Walihitaji maji. Ukiwa na Mungu anaweza kukupeleka kwa economy hata ya jangwani na ufanikiwe. Hebu niulize, economy ya Kenya na ya jangwani ni gani mbaya? Ya jangwani. So wale wana complain juu ya our president, bless our president, mumbariki na umwambie Mungu ni asante, maana kuna watu waliongozwa na Musa na aliwapitisha kwa jangwa. Heri wewe umetupea Ruto, anatupitisha kwa bottom up. Bariki Ruto, bariki president wa Kenya. Sema amen hata kama hutaki. Amen. Musa aliwapitisha mahali pa hatari sana, aliwapitisha jangwani, na maana alikuwa na Mungu. Geukia mtu tumwambie, siri ni kuwa na Mungu. Mlango ingine na ingine na ingine na ingine, iko na tu mlango kama tatu. So wazee, nataka leo tukihubiri tuangalie hizo vitu ambao zinafinya wazee kwa kona. Unajua economy ikiendelea hivi, yule mtu ana Mungu, utapata mtu kwa barabara anaongea pale Cabanas, asahau ako Mombasa Road, nikalipwa 30, nikalipa nyumba 7000, nikalipa ndeni ya 2000, na hii pesa ilienda wapi? Sasa.